AFRISOCCER Cup ni mashindano ambayo yanahusisha timu za international schools pamoja na English medium schools. Haya mashindano tunayafanya tarehe 29 mwezi huu wa pili na tarehe 1 mwezi wa tatu. Ni mashindano ya siku mbili. Ni muda mfupi kwa sababu tusichukue muda mrefu wa watoto kufanya studies zao. Kwa hiyo mashule ambayo yamesha confirm mpaka sasa hivi ni jumla mashule 8. Kwa haraka haraka nikiyataja: St Mary's Schools, Laureate International School, FK International School, Academic International Schools, Foundation International School, Atlas pamoja na White Lake. Hizi ndo shule ambazo zimeconfirm. Kutoka kuna timu zote za wasichana na za wavulana. Ingawa sio shule zote ambazo zinaleta timu za wasichana, ni baadhi ya shule ambazo zinaleta timu za wasichana. Na tuna encourage sana wasichana waweze kuparticipate kwenye football kwa sababu mpira unatoa fursa kwa jinsia zote, kwa watoto wa kiume na watoto wa kike pia. Mashindano haya yatakuwa na age categories tatu. Tutakuwa na under 18 kwa wavulana na wasichana, tutakuwa na under 15 kwa wavulana na wasichana, na pia tutakuwa na under 13 kwa wavulana na wasichana. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa sponsors ambao wamejitokeza kudhamini mashindano haya ya AFRISOCCER Cup. Kwanza kuna Sanlam Life Insurance, hii ni kampuni ya insurance. Kuna Bank of Africa, Boa Bank, wao pia ni wadhamini wa mashindano haya. Kuna Tanzania Sign Writers, pia ni wadhamini, hao wanashughulika na masuala ya trophies, hao ni wadhamini pia katika mashindano haya. Lakini pia kuna Watercom ambao wanatengeneza maji ya afya na Melcom ambao wanatengeneza juice na maziwa ya Dar Fresh. Hawa ni wadhamini ambao wameona kabisa kuna umuhimu wa wao kusapoti football Tanzania kupitia AfriSoccer Cup. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa haya makampuni na tunaomba makampuni mengine ambayo yapo yanaweza kuona umuhimu wa hichi kitu basi yaweze kujitokeza na kushirikiana na sisi katika kuendeleza vipaji vya watoto wetu na kuendeleza mpira nchini.